Hii damu ni juisi kwetu sisi.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia basi haina shida.
Mm.
Wakanipa vile ile nyama nikaila, wakanipa ile juisi nikainywa, nikamaliza, tukasherehekea, tukamaliza.
Mm. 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 Mm.
Basi sasa nikawa sasa nafanya mambo yangu sasa, yani yaliyokamilika.
Uko kamili.
Yani hapo nimekamilika.
Okay.
Nikafanya kazi ile. Baadaye sasa nikawa sasa ni mtu wa kutisha.
Okay.
Mimi ukinitania kikweli nilikuwa sikuachi.
Mm. Ulikuwa mwachi mtu.
Nilikuwa siwachi mtu.
Sawa. Hata matukio yote, maisha yote yani hayo. Tueleze pia mpaka matukio yale ambayo ya mtaani, kugombana na watu, mtu kukufanyia hiki au wewe umetamani tu kitu fulani, yani yote hayo yaeleze.
Nashukuru.
Mm.
Mimi kama mtu akinikosea, mimi sigombani naye.
Mm. Mm.
Namchukua usiku yani ikifika usiku namfuata, namchukua, naenda naye polini au nyumbani kwangu au pale pale nyumbani kwake, namfanyia tendo ambalo nataka mimi, kama kumbaka nambaka.
Mm. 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 Mm.
Yeye asubuhi akija kuamka anajikuta matakoni yamelowana.
Okay. Ni wa kike wa kiume au yoyote?
Mtu wowote akiwa awe mtoto wa kike au mtu wa kike au wa kiume nafanya.
Mm. Okay. Sawa. Sasa
Au kama ukinichukiza, sisi kulikuwa na dawa fulani imekaa kama ni upupu.
Mm. Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Nakuja hata mchana nikija hapa hunioni.
Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Nakuja kumwagia ule upupu. Mara tunaona tu unajitukia unawashwa, unajikuna.
Unaanza kuwashwa. Okay.
Unajitukia, jamani huyu vipi mbona anajikuna?
Mm.
Ana nini?
Mm. Mm.
Mara anaenda anaoga, hata akioga kazi ya bure.
Mm.
Baadaye nakuja namtoa ule upupu, anajikuta chupa safi.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Sasa umetueleza kiujumla. Kipindi hichi kifupi umetueleza kiujumla kwamba ulikuwa mtu akikosea ukifanya kitu fulani unafanya vitu fulani. Sasa sisi tunataka utueleze tukio baada ya tukio. Yaani katika watu wote ambao uliwahi kuwafanyia vitu hivyo, mtu mara ya kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa kumfanyia hivyo, usimtaje jina, lakini tueleze kwanza huyu mtu mligombana nini, ilikuwaje na hatua zote mpaka za kufanya kile kitu.
Aha.
Mm.
Siku ya kwanza nakumbuka tulikuwa kwenye michezo.
Mm. Michezo.
Hii ya watoto watoto tu.
Okay. Hapo umri umepanda kidogo.
Nilikuwa umri kama imepita kama mwaka.
Kwa kama miaka 9 10 fulani. Okay.
Baada ya hapo tulivyokuwa kwenye michezo, ule mtoto akanikwaza, akanipiga.
Mm.
Baada ya kunipiga, umeona?
Aha. Mm. Mm. Mm.
Na mimi nikampiga.
Okay.
Mama yake akaja.
Mm.
Akaanza naye kunipiga. Sikuongea naye.
Okay.
Unaona? Mimi nikaondoka.
Mm.
Siku ikafika, nikaenda nikamchukua, nikampeleka nje, nikachukua nani ya upupu nikamwagia, nikamaliza, nikachukua matope, nikampaka matope, nikamaliza, nikamwacha pale pale nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaondoka.
Okay.
Baada ya kuondoka asubuhi kumekucha, yule mtu anajikuta yupo nje.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Baadaye mimi nikamfuata.
Mm.
Nikamwambia mama, umeona kazi yangu niliyokufanyia?
Ah, ulimfuata?
Nilimfuata nikamuuliza mama, umeona kazi?
Eh. Alikujibu nini?
Akaniuliza kazi gani? Anambia asubuhi uliamka umejikuta wapi?
Mm.
Nikamwambia bado.
Mm.
Endelee kunifuatilia.
Aha. Ah.
Nyinyi tunafanya janja, endelee kunifuatilia.
Eh. Okay.
Basi hakujibu lolote, alinyamaza.
Alikujibu nini? Mm. Ulimuona ana uoga au yuko kawaida?
Anauoga.
Okay.
Umeona? Basi nikamwacha mimi nikaondoka.
Mhm.
Baada ya kuondoka, tukio la pili.
Mm.
Siku hiyo nilikuwa shamba.
Okay. Unalima au umetulia tu?
Nilienda na baba shamba.
Mm.
Nimetulia.
Mm.
Nilikaa pembeni ya shamba hivi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Akaja mtu na fimbo.
Mm. Okay.
Akaja akanipiga bila kosa.
Mm.
Umeona? Nikakaa. Nikamuuliza, unanipigia nini?
Mm.
Nimekukosea nini kwani wewe? Akaambia kwani wewe unataka nifanye nini?
Kwa ni ubabe tu. Mm.
Yaani yule mtu alikaa kisharishari.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Haina shida.
Mm.
Wewe unafanya mjanja?
Mm.
Haina shida. Nionee.
Okay.
Ila ipo siku utakiona cha moto.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikanyamaza.
Mm.
Nikarudi nyumbani, tukarudi nyumbani, tukapika chakula tumekula jioni usiku, nikamfuata yule mtu.
Mm. Ulimfuata.
Nikamfuata.
Okay, sawa. Yule mtu ulikuwa unamjua, ulikuwa humjui?
Yule mtu nilikuwa namfahamu.
Ulikuwa unamfahamu.
Namfahamu fika.
Ah, mpaka kwao ulikuwa unapajua?
Mpaka yani niseme nyumba yake na kwetu ni jirani.
Ah, ni jirani.
Ilikuwa jirani.
Okay.
Nikamfuata. Baada ya kumfuata
Mm.
nikamchukua, nikaenda nikamweka pembeni ya mto.
Haya. Hebu tueleze pale ulivyofika pale ndani. Pap, kuna ulifanya nini? Kwanza ulimwaga kwanza dawa au nini yani mpaka kumnyanyua?
Ehe.
Eh.
Nilivyoenda kwanza pale nyumbani kwake, sikuingilia kwenye mlango.
Eh. Uliingilia wapi?
Tuliingilia kwenye kona ya nyumba.
Pembe.
Kwenye pembe ya nyumba.
Unaingiaje kwenye pembe ya nyumba?
Unavyoenda pale kwenye ile pembe ya nyumba, unaenda na ule msinga.
Mm. Mm. Okay.
Unapiga kwenye ile kona pap, mara hujashtukia hapo ndani.
Okay.
Ukishaingia ndani unachukua ule mtu, unapiga tena, unashtukia umetoka.
Mm. Kwa hiyo ukinyosha tu mkono hivi mtu ananyanyuka mwenyewe au inakuwaje?
Yaani unaenda pale unanyanyua.
Unanyanyua hivi na hauhisi uzito.
Unanyanyua. Huhisi uzito wote.
Okay?
Unambeba, unaenda naye unakotaka.
Ehe. Ehe, sawa, utuelezee huyo sasa ulivyofika.
Baada nilipofika pale yule mtu nikambeba, nikatoka naye nikaenda nikamweka pembeni ya mto.
Mm. Okay.
Umeona? Asubuhi anaamka, anakuja kujikuta pembeni ya mto.
Okay.
Ajiuliza huko nimefikaje?
Mm.
Hakupata majibu.
Mm.
Akarudi.
Okay.
Kurudi nikamfuata.
Okay, pembeni ya mto, mto unaotiririsha maji. Ah, okay. Mimi nilijua ni mto wa kitanda, yani ule godoro.
Hapana.
Oh, kumbe ni unaotiririsha maji.
Yaani ni mto unaotiririsha maji.
Ah, sawa. Aha.
Asubuhi nikamfuata.
Eh. Ah.
Nikamwambia bro, usinizoee.
Mhm.
Usimzoee mtu ambaye usimfahamu.
Okay.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ndio hivyo.
Mhm.
Basi
Eh. Kwa hiyo kumueleza sana.
sikumweleza lolote.
Kwa hiyo ina maana inawezekana yeye hakujua chochote.
Yeye hakujua chochote kwamba kule mtoni kafika fikaje. Tukio la pili, siku moja nilikuwa na mama yangu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio siku hiyo nilitoka kwa baba, nikasema ngoja nije kwa mama nimsalimie.
Mm. Mm. Mama alikuwa anaishi mji mwingine au huo huo?
Hapa pa Muhonda.
Okay, okay.
Lakini baba alikuwa anakaa mitaa juu ya milimani huko.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nakaa naye. Sasa siku hiyo nikasema ngoja nimtembelee mama.
Okay, okay. Mm.
Nikaja kwa mama.
Mm.
Kuja kwa mama, mama kapika chakula tumekula, nimemaliza.
Mm.
Kasa kwa michezo yangu.
Mm.
Akaja mtu na kisu.
Mm.
Kaja kanikata kucha.
Yaani umekaa tu?
Nimekaa tu.
Mm.
Kaja kanikata kucha.
Mm.
Nikamuuliza, unanikata nini kucha?
Mm.
Akaniambia, nayo makucha unafuga makucha ya nini?
Mm.
Nikamwambia kwani nimekwambia unikate kucha?
Mhm.
Akaniambia ndio hivyo, nakutoa kucha. Uone uchafu.
Mhm.
Nikamwambia haya.
Mm.
Mara akatokea mtu mwingine.
Mm.
Akaja kama utani, kaja akaniwasha kibao pap.
Mm.
Ah, niko nakuona.
Mm.
Vipi? Nikamwambia sasa unanipigia nini?
Mm.
Akaniambia sasa utafanyaje?
Mm.
Mtoto mwenyewe mtoto mdogo tu wewe utanifanyaje? Nikamwambia usimdharau mtu usiomfahamu ndugu yangu.
Eh, eh. Ehe, ehe.
Usimdharau mtu usiomfahamu.
Usimfahamu. Mm.
Unajua mimi?
Mhm.
Sawa, unajua kwa sura, lakini hujui matendo yangu ya kwamba yapoje.
Mm. Matendo yako. Okay, sawa. Nikishika simu hivi nakuwa naandika maswali ili nisisahau baadaye.
Amina.
Okay, sawa. Ehe.
Nikamwambia usimtanie mtu ambaye usimfahamu.
Ndio, ndio.
Unanifahamu mimi?
Mm.
Anambia ha, wewe sina kufahamu, wewe si niko.
Okay, okay.
Utanifanyaje?
Ehe.
Ha, nikamwambia sawa.
Mm.
Unanifahamu mimi niko, lakini hujui mimi nipoje.
Mm.
Au mimi nina nini ndani yangu.
Ehe, ehe.
Nikamwambia sawa.
Eh.
Nilikasirika kiukweli.
Ulikasirika.
Nikarudi zangu nyumbani kwa baba.
Mhm. Eh.
Nikamwambia baba, kuna mtu amenipiga.
Mm. Mm.
Alafu nikamuuliza akajibu jeuri.
Mhm. Ehe. Ah, ulitoa taarifa kwa mzee. Mhm.
Nikamwambia basi, baba akasema haina shida, huyo dawa yake ndogo.
Eh.
Huyo dawa yake ndogo.
Mm. Mhm.
Hivyo ya sawa.
Mm.
Akaniambia sasa usiku, ikifika usiku, nataka twende mimi na wewe kwa huyo mtu.
Mm. Mzee huyo. Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi usiku ikafika, tukaenda kwa huyo mtu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia ndo hapa.
Eh.
Hapa.
Mm.
Basi tulipofika pale kwenye nyumba, tukaenda kwenye pembe ya nyumba.
Mm.
Tukapiga kwenye pembe ya nyumba mara tatu, tukaingia ndani.
Mhm.
Kuingia ndani tukamkuta amelala yeye na mke wake wawili.
Wawili hao. Kumbe alikuwa ameoa.
Ameoa.
Kumbe ni mtu mzima.
Ni mtu, alikuwa mtu mzima lakini sio sana.
Ni kijana wa makamu.
Kijana wa makamo.
Okay. Kwa hiyo ni uhuni tu na ubabe.
Ni ubabe tu.
Okay.
Maana yeye huyo mtu alikuwa ni mbabe.
Ah, mtaani. Wale wanaosifika wale.
Kwamba yeye kwamba wale wanaosifika kwamba yeye ni mbabe. Hata ukifanya jambo gani, akifanya jambo gani huwezi kumfanya jambo lolote.
Ah, okay. Mm. Okay, sawa.
Basi tulipofika pale tukaingia ndani, tukachukua, baba akasema si ndio huyu eh.
Mm. Mm. Mm.
Tukamchukua yule mtu. Mke wake tumwacha pale pale pale.
Mm. Mm.
Tukamchukua yule mtu tukampeleka nyuma ya nyumba.
Mm. Mm.
Baba akambaka, kamaliza, kamchukua, tukampeleka pembeni ya mto
Mm. Okay.
inayotirisha maji, kamweka pale.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akasema pale haitoshi.
Mm.
Huyo mtu inatakiwa tumchukue.
Mm. Mm.
Mbona kwa jiwe lile pale katikati ya mto?
Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Tumpeleke pale.
Okay.
Tukachukua yule mtu kampeleka katikati ya jiwe.
Mm. Ambalo liko katikati ya maji.
Katikati ya jiwe.
Katikati ya maji.
Katikati ya maji.
Ambako kutoka pale panaweza pakawa pana ugumu kuja nchi kavu.
Yaani ni pagumu afu tena ni kina cha chini ni kirefu.
Ah, okay, sawa. Mm.
Akamchukua akamweka pale.
Mm.
Afu sisi tukaondoka.
Mhm.
Yeye asubuhi anaamka anaikuta yupo katikati ya mto.
Mm. Okay.
Ajiuliza, huko nimefikaje?
Mm. Okay, okay.
Hakupata jibu lolote.
Mm.
Unaona?
Mm.
Inabidi sasa aogelee.
Mhm.
Akaogelea akavuka ng'ambo.
Mm. Mm.
Baada ya kuvuka ng'ambo
Mm.
kaja mpaka nyumbani kwake.
Okay.
Kufika nyumbani kwake akamkuta mke wake kainama kichwa.
Mke wake. Okay.
Anajiuliza, anamuuliza, wewe umeenda kulala wapi?
Okay.
Akaambia mke wangu mimi nastaajabu sana.
Mm.
Sielewi.
Mm.
Nilikwenda kulala, nilikwenda kushtukia.
Mm.
Sijui nimepelekwa pelekwaje.
Okay.
Akamuuliza, kwani umeenda kulala wapi?
Mm.
Akaniambia, akamuuliza, si unafahamu mtu fulani?
Mm. Mm.
Ndiko nilikopelekwa na nimeenda kuwekwa katikati ya mto.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Hapo kwenye mto pana jiwe katikati ndio nilikowekwa.
Okay. Mm.
Akasema uendaje? Akasema mimi sijui.
Mm. Okay.
Akasema basi haina shida.
Mm.
Wakaenda kwa mganga kienyeji.
Okay.
Kwenda kuangalia, tunasema kwenda kuangalia ramli.
Nani amefanya tukio?
Nani amefanya tukio hili?
Mm.
Wakaenda.
Okay.
Kwenda kule hawakuniona mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Basi wakarudi.
Mm.
Kurudi jioni ilifika nikamfuata tena.
Ah. Okay. Kwa hiyo yeye alivyokwenda kwa mganga, nyinyi mkapata taarifa.
Tulipata taarifa.
Ehe, ehe.
Nilipata taarifa.
Ehe. Baada ya kupata taarifa?
Ule mkuu akaniambia mwenzako ameenda kwa mganga.
Mm.
Kwenda kuangalia ramli.
Okay.
Nikamwambia ngoja aende, lakini hataniona.
Mm. Okay.
Akaenda.
Mm.
Kwenda kule kweli hakuniona, akarudi.
Mm.
Mimi ilivyofika jioni nikamfuata.
Mm. Mhm.
Nikamwambia bro, naomba tuheshimiane.
Mm.
Habari ya kuzoeana sitaki.
Okay.
Hanioni.
Ah, yeye hakuona.
Hanioni.
Jioni au usiku?
Ilikuwa mida ya saa moja moja hivi ya jioni.
Ah, saa moja moja. Alikuwa amekaa mazingira gani?
Alikaa nje nyumbani kwake, yeye na mke wake.
Nyumbani kwake? Ehe. Mm.
Walitandika mkeka, walikaa chini yeye na mke wake.
Mm. Ah, okay. Aha.
Nikamwambia bro, habari ya kuzoeana sitaki.
Aha.
Habari ya kuzoeana sitaki.
Aha.
Usimzoee mtu ambaye usiomfahamu.
Eh, eh.
Nilichokufanyia jana,
Mm.
ukiendelea kunifuatilia, nitakuja kukufanyia, hutakuja kuja kusahau maishani mwako.
Mm. Mm. Okay.
Yule mtu akasa anatetemeka.
Anatetemeka.
Anajiuliza huyu mtu ambaye ananiambia ni mbona simuoni? Ila sauti anajua ya nani.
Asha sauti ameipata.
Sauti ameipata kwamba ni ya nani. Unaona basi?
Kwa oh, okay, sawa. Kwa hiyo umefika pale wewe haujionyeshi katika mwili.
Yaani sionyeshe katika mwili.
Ah, okay. Ila kiuhalisia ulikuwa umesimama wapi pale?
Nilisema kulikuwa na mti fulani mkubwa tu, nilikaa kwenye ule mti.
Mm. Okay. Mm.
Basi nilivyoongea hivyo nikamaliza, nikaondoka.
Mm. Mm.
Karudi nyumbani,
Mm.
ule mkuu akanijia.
Mm.
Akanambia leo usiku inatakiwa uende sehemu fulani, uende ukafanye kazi.
Mm. Mm.
Na leo hutaenda kwamba hapa Tanzania hii, utaenda nje ya Tanzania.
Mhm. Mm. Nje ya Tanzania. Okay.
Na hutaenda peke yako, kuna wenzako utaenda nao.
Mm. Okay, okay.
Basi ilifika usiku
Mm. Mm.
tukachukuana, maana kulikuwa tunakutana, kuna kituo maalum tunakutana.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Maana hapa wapo wengi, tulikuwa wengi hapa Mhonda hii, watu wachawi.
Mm. Wapi? Ah, kwenye hichi kijiji.
Tulikuwa wengi tu.
Ah, washirika. Mm.
Tulikuwa wengi.
Mm.
Wengine wapo juu huko, si wapi, kila sehemu.
Mm. Mm.
Naona. Basi watu wa hapa
Mm.
kulikuwa sehemu moja inaitwa Kilimanjaro.
Mm.
Ipo Turiani hapo.
Okay.
Ndipo tunapokutana.
Kilimanjaro ni nini? Ni uwanja au ni nini?
Ni uwanja.
Okay, okay.
Umeona? Yaani hapo Kilimanjaro ni kijiji.
Okay.
Lakini kuna sehemu tunakutana.
Okay, okay, sawa.
Kama ni kituo tunakutana.
Mm, mm.
Hapa tukutana hapa sasa tunapangwa.
Mm.
Wewe utaenda sehemu fulani, wewe utaenda sehemu fulani, wewe utaenda wapi, wewe utaenda wapi.
Mhm. Maelekezo.
Maelekezo.
Mm.
Tulipofika pale
Mm.
tukapangwa.
Mhm.
Mimi ndio nikaambiwa wewe utakiwa uende nchi za nje.
Nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Lakini hutaenda peke yako, utaenda na huyu na huyu.
Ndio. Okay.
Basi sawa.
Mm.
Tukakaa kwenye usafiri tukaenda.
Haya, kabla ya kufika huko na kurudisha nyuma kidogo ili nisisahau. Huyu bwana ambaye alikuwa amekukosea, mkaenda kumlaza juu ya mto pale. Sawa? Mzee ndo alimuingilia. Yaani baba ndo alimuingilia.
Baba alimuingilia.
Alimuingilia.
Baba ndo alimuingilia.
Huyu bwana alimwambia mke wake alichofanyiwa?
Alimwambia.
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 Okay.
Sasa baada ya kumwambia mke wake ndio akawa sasa akiniona ananiogopa huyo mke wake.
Nani? Kwa alimwambia kabisa na aliyefanya. Ah.
Yaani alimwambia kwamba nilifanyia kosa mtu fulani.
Eh.
Sawa bwana.
Mm.
Lakini yeye hakumwambia lolote, akasema kwamba nitachokufanyia usije kuja kulalamikia.
Mm. Ah.
Na alisikia ile sauti.
Okay.
Baada yaani alimwambia baada ya kusikia ile sauti.
Mm, mm, mm.
Umeona? Akamwambia hii sauti unayosikia huyu ndio alionifanyia na ni huyu nilimkosea.
Mm. Ah, okay, okay. Sawa. Na wakati baba anamuingilia yule jamaa pale, ulikuwa unatazama, mnakuwa mpo wote mnatazama,
Wote tuliingia wote ndani.
mlingi wote ndani.
Wote tuliingia ndani.
Alimuingilia akiwa mule ndani au nje?
Ndani.
Mule mule ndani.
Ndani.
Wakati anafanya kile kitendo, yule anayefanya alikuwa anajua hajui?
Hajui.
Hajui. Ah.
Kuna dawa fulani tulimwagia dawa, alipoteza ufahamu.
Eh. Alipoteza ufahamu. Kwa hiyo mzee sana yeye ilibidi avue na nguo pale akaanza kufanya naye. Ah, okay. Sawa. Ehe.
Basi
Tumerudi pale kwenye hii safari. Mkuu akawaambia wenzako ni hawa na hawa na hawa.
na hawa tulikuwa kama watatu.
Mlikuwa watatu eh? Watatu.
Watatu.
Hao wengine wawili wenzio na wenyewe walikuwa level kama wewe. Level sawa.
Yaani mmoja ndio alikuwa mkubwa.
Mmoja.
Yaani ni wa kike.
Ani binti.
Sio binti, ni mama tu.
Ani mama.
Mama tu kikubwa.
Yeye alikuwa mkali. Mkali kidogo kwenye hizo kazi. Ah, okay.
Umeona? Yeye ni mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo kaambia sasa nyinyi mtaenda na huyu na huyu.
Mm.
Wewe utaenda na huyu na huyu.
Mm. Mm.
Basi sawa. Tukakaa kwenye usafiri
Usafiri ni wa vile vile?
ule ule.
Mm.
Akaniambia sasa wewe hutaendesha wewe. Wewe mama akasema niache mimi.
Mm.
Kweli tukakaa kwenye usafiri, akawasha gari, kaondoka.
Mm. Okay.
Kwenda huko kweli tulifika nchi za nje.
Hamkutambua ni nchi gani?
Sikutambua mimi kwa kweli, sikutambua kama nchi gani.
Okay. Tueleze mlivyofika pale mazingira yapi na kila kitu.
Yaani mazingira ya kule ni mazuri.
Mm. Mazuri.
Ni mazuri tu, tofauti na Tanzania hii.
Mhm. Ah, uzuri wake uko vipi?
Yaani kuna majumba makubwa na kuna watu wengi, yaani kila kitu kipo.
Yeah. Mm. Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Wakaniambia tumefika muda huu.
Mm.
Muda huu tukao tufanye kazi kwa muda mchache ili tupate kurudi nyumbani.
Okay. Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akaniambia nenda kwenye nyumba ile pale kaingie.
Mm. Mm.
Nikaambia hiyo nyumba unasema mimi mbona sioni?
Mm. Mhm.
Unaona? Akaniambia nyumba si ile pale.
Okay.
Nikamwambia mimi mbona sioni hii nyumba?
Aha.
Unaona?
Kumbe ile nyumba ilikuwa ya mtumishi aliokoka.
Mm. Ah, ni mtumishi. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia mama nyumba si mimi yule alikuwa labda ni yule mama ambaye ni mzoefu ile kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa mzoefu, yeye anaiona, mimi ni ambaye bado nilikuwa mchanga, sikuwa sioni.
Eh. Ah, hauioni.
Sioni. Nikamwambia bwana mimi nyumba unaiona mimi sioni. Unasema wewe basi sioni.
Mm.
Akamwambia basi haina shida kama huioni, ngoja niende mimi mwenyewe.
Mm. Mama huyo? Mm.
Akaenda.
Mm.
Kwenda pale akasema mimi nimeshindwa kuingia ile nyumba.
Mm.
Nimeona moto.
Moto. Okay.
Akarudi nyuma.
Mm.
Kurudi nyuma tukapanda usafiri tukaenda nyumba nyingine.
Mhm.
Tukaenda pale tukaingia, tulifanikiwa kuingia.
Mm. Okay.
Kuingia tukakuta baba na mama na watoto wake.
Mm. Mm.
Tukabeba wale watu.
Mm.
Tukaja nao mpaka huku kwetu.
Okay. Lakini ni nchi za Afrika pia. Okay.
Tukabeba wale watu tukaja mpaka huku kwetu.
Nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Tukafanyisha kazi za kulima, tukamaliza, tukarudisha.
Mm. Mhm.
Baada ya kurudisha usiku ule ule
Mm. Mm.
niliitwa na mkuu.
Okay.
Mkuu akaniita, bwana njoo.
Mm. Mm.
Nikaenda. Akaniambia kwamba kazi yako ni nzuri.
Mm.
Sasa tunakwenda kwa mkuu mwingine.
Mm. Ah, kwa mkuu mwingine. Tofauti na huyo.
Na yule sasa.
Ah, tofauti na huyo. Okay, sawa. Mlivyoenda pale katika ile nchi, mlikuwa mkashindwa kuingia.
Ndio.
Umeelewa? Mpaka yule mama ambaye ni master kidogo katika level hizo na alikuwa amekuzidi. Wewe mwanzo ulikuwa unasema huoni nyumba.
Nyumba siioni.
Yeye kwenda karibu akakutana na moto.
Ndio.
Na safari yenu ya nje mlikuwa mmeagizwa kwenda huko. Mliagizwa kwenda hapo kwa hiyo nyumba ambayo umesema ni mchungaji kufanya nini? Kwa ajili ya nini?
Yaani yule mchungaji tulimfuata kwa sababu ya kumharibia huduma.
Mm. Kumharibia huduma.
Kumzofisha yule huduma. Maana yule mchungaji akiwa siku zote wachungaji
Mm.
yaani sio wachungaji, ni watumishi wa Mungu wote wakiomba sisi tunaumia.
Mm. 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 Ah, watumishi wa Mungu aina gani?
Kama watumishi wa Mungu waliookoka.
Wale wenye Yesu ndani.
Yaani wenye Mungu ndani.
Okay? Mm.
Wakiomba sisi tunaumia.
Ah, waliokoka.
Tena sana waliokoka.
Kwa sababu neno lako ni pana kusema watumishi wa Mungu, kwa sababu tukiwa vipindi hapo wanatazama watu tofauti, eh?
Ni kweli.
Wako wa Kristo lakini wako wa imani zingine na wako ambao hawana imani.
Hawana imani
Na tunataka wote na wenyewe waokoke pia, wamjue Mungu halisi ni yupi.
Mungu. Ni kweli.
Umeelewa? Sasa ulivyosema watumishi wa Mungu, ina maana si Muislamu naye yupo. Naye kule na yeye anaabudu, anaabudu Mungu kama imani inavyomfundisha.
Anaabudu Mungu. Ni kweli.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa ni watumishi gani? Na hayo maswali ambayo mimi nishaulizwa sana. Yaani nyinyi ni watumishi gani ambao mlikuwa mna, yaani shetani anawatuma kuwafuata?
Kwenda kuwachukua kuja kuwatumikisha.
Ambao hawajafanyeje?
Hawajaokoka.
Hawajaokoka. Okay. Waislamu mlikuwa mnaagizwa au mnawafuata tu? Mashehe mnawafuata tu?
Tunafuata. Kwa sababu wale hawana, yani hawana Mungu.
Okay. Hawana Mungu. Kwa hiyo shetani alikuwa anawatuma pia kwao.
Yaani muda wote shetani akitaka kwenda anaenda.
Uliwahi kuuliza hilo swali huko? Kwa sababu watu wengi pia wanapendaga kujua. Mfano juzi tu kuna mtu ameuliza kwenye comment, nafikiri nilimjibu, aliuliza hilo swali kwamba na alipenda niwaulize, yaani nyinyi watumishi ambao mlipita katika giza, kwa nini hamuongei au hamsemagi kwamba kwa nini mlivyokuwa mnatumwa kwenda kwa watu wa Mungu nyinyi mlikuwa mnaenda tu kwa wachungaji? Yaani kwa nini shetani alikuwa anawatuma tu kwa wachungaji? Kwa nini asiwatume kwa mashehe labda kwenda, sababu kwa wachungaji mlikuwa mnaenda kuharibu huduma.
Huduma.
Kwa nini shetani alikuwa hawatumi kwenda kwa mashehe?
Kwa sababu mashehe nao
Mm.
yani kundi letu ni moja.
Okay.
Kwa sababu Mungu wanaomwabudu shehe
Mm.
tofauti na Mungu ambaye tunaabudu sisi wa Kristo.
Okay. Okay, sawa. Waislamu asilimia kubwa wanamwabudu Allah. Yaani kuna mafundisho ya Allah ni Mungu katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo nyinyi kipindi kile mko kule mlikuwa, yaani Allah anatambulikaje katika ulimwengu wa giza? Ni Mungu halisi pia ambako Na yeye labda shetani alikuwa anawatuma wake karibuni na huduma za hawa mashehe ambao wanamwabudu Allah, au ilikuwa ni kwa wachungaji tu ndio watu wenye huduma yenye madhara kwa wachawi na washirikina?
Yaani kiukweli tulikuwa tunaenda kwa watumishi waliokoka.
Mm. Mm.
Yaani kama wachungaji, maana kama nilivyoeleza mara kwanza, wachungaji wakiomba sisi tunaumia.
Mm. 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 Ah, wachungaji. Okay.
Na mlokole wote akiomba sisi tunaumia, aliokoka.
Mm. Aliokoka. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa ndio maana sisi tunaenda kumrudisha nyuma kiimani, kumvunja roho ya kimungu.
Mm. Okay. Okay, okay. Okay.
Sasa tunaenda pale lakini tunashindwa. Kuna wengine wasiosimama tunafanikiwa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini waliosimama kiimani tunashindwa.
Mm. Wachungaji.
Wachungaji, hata muumini wa kawaida aliokoka tunashindwa.
Mm. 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 Aliokoka. Okay.
Tunawashindwa.
Okay, sawa. Kwa Waislamu?
Kwa Waislamu mtu wote tunaenda. Yaani kwa Waislamu sehemu yoyote tunaingia.
Mnaingia. Okay, sawa. Nimekuelewa vizuri. Nafikiri pia mtu ambaye aliniuliza hilo swali amelielewa.
Ndio.
Ameelewa, ameelewa vizuri.
Ndio.
Yaani unajua dunia ni pana eh?
Ndio.
Na kipindi ukitazama, tazama ili ujifunze. Jifunze yani hiyo. Sababu kama mimi hakuna mchungaji hata mmoja au mtumishi yote ambaye aliwahi kuwa mshirikina mchawi, nafikiri wewe ni shahidi ambaye alipita hapa. Umeelewa? Hili swali mimi napendaga kuwauliza kwa sababu kipindi hiki tupo kwa ajili ya kujifunza Waislamu na Wakristo. Mimi nishaokoka tayari namjua Yesu, lakini kuna watu hawamjui Yesu, kuna namna tu ambavyo wanaambiwaga kwenye imani yao.
Ndio. Ni kweli.
Umeelewa? Ndio maana napendaga kuuliza, hata mimi wakati simjui Yesu nilikuwaga najiuliza hilo swali. Umeelewa? Kwamba ni kwa nini pia mimi nilikuwaga najiuliza hilo swali. Kwa nini watu walikuwa kwa nini mnatumwa tu kwenda kwa wachungaji tu, tena wale wenye waliokoka katika roho na kweli? Lakini kwa nini mashehe ambao unakuta wengine sio washirikina, sio wachawi, wako fresh, lakini mlikuwa mwagizi kule? Leo sasa ndo nimejua. Na baada ya kujua mimi ndo nikawaga mambo mengi yakatokea. Umeelewa? Nikamchagua Kristo. Umeelewa? Sawa, sasa tuendelee. Mlikuwa mmefika pale kwenye kile mnataka muende kwa, amekwambia uende kwa mkuu mwingine. Ehe.
Ndio. Baada, ndugu mtazamaji, baada ya kufika kiwango hicho nikaambiwa kwamba niende kwa mkuu mwingine.
Mm. Mm.
Kweli tukafika,
Mm.
nikachukuliwa nikaenda kwa mkuu mwingine.
Mm.
Nikaenda sasa ziwani.
Mziwani. Okay.
Kapelekwa ziwani huko.
Mm.
Tukaenda tukafika huko tukakuta mkuu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kukuta huyo mkuu. Yaani huyo mtu, huyo mkuu niliyomkuta,
Mm.
kikweli niseme sijui nielezeje.
Elezea hivyo.
Yaani huyo mtu niseme sio mtu.
Mm.
Yaani huyo mtu limekaa kama gogo fulani hivi, lakini
Mm. Mm.
lina masikio,
Mm.
sawa.
Mm.
Mikono lina mikono, sawa.
Okay. Mm.
Sura yake kuliangalia nataka lifanane kama joka fulani hivi, kama nyoka.
Mm. Kama nyoka. Okay.
Umeona?
Mm.
Mara nikasikia sauti
Mm.
ikiniambia, nashukuru kijana umefika,
Mm.
maana nilikuwa naona kazi yako.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akaniambia nashukuru umefika, na nilijua kama utafika huku.
Okay. Mm.
Basi akaniambia umefika sehemu, siku nzuri
Mm.
ambayo siku yenye baraka kwako.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akaniambia kaa hapo.
Mm.
Nikaletewa kiti.
Mm.
Hicho kiti nilicholetewa,
Mm.
yani sio kiti kama kiti cha plastiki, wala sio sema si kochi.
Okay. Mm.
Hapana.
Mm.
Kile kiti kama ni ngozi ya mtu,
Ngozi ya mtu.
kimetengenezwa na ngozi ya mtu.
Ulijuaje hii ni ngozi?
Nilijua, niliona hii ni ngozi ya mtu, kwa sababu waliichuna ile ngozi kuanzia sehemu ya macho, pua yote yaani pua wakaitoa kama hivi, kama hivi vilivyo.
Okay. Mhm. Mm. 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 Okay.
Wakaichonga, wakachonga macho haya, wakakata mdomo hivi, wakachonga hivi ulivyo.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Wakaitengeneza kama kochi fulani hivi, Kama kiti, yani kile kiti sio cha plastiki, ni kwa kiti cha ngozi ya mtu. Wakaniambia karibu kae hapa. Nikakaa kwenye kile kiti.
Okay.
Umeona? Baada ya kukaa kwenye kile kiti nikajisikia mwili wangu unasisimka.
Okay.
Nikapata nguvu ya ajabu sana. Nikaanguka.
Okay.
Mweleka. Umeona? Yule mkuu akaja akanigusa nikashtuka. Akaniambia usishangae. Kawaida.
Okay.
Umeona? Akaenda huko kwake, chumbani kwake. Akachukua vitu, kuna vitu akaja navyo. Umeona? Akaniambia hivi vitu nakukabidhi. Najua huko kote ulikotokea kuna vitu umekabidhiwa.
Okay.
Lakini hivyo vyote unaweza ukapoteza, lakini hivi usipoteze.
Uwe navyo makini.
Uwe nako makini. Ukipoteza yani nipo lazima nikumalize. Hivyo vitu nilipewa kama ni kamera.
Kamera?
Ya kichawi.
Kimuundo, kimuonekano ina muundo gani?
Kimuonekano ile kamera ipo kama si nielezee vipi ile kamera. Yaani niseme kama nifananishe na kitu gani?
Okay.
Kile kitu kama uchi wa mtoto.
Ah, okay.
Umeona?
Okay.
Wakanikabidhi kile kitu. Wakaniambia umekiona hiki kitu? Hii ni kamera. Mtu wote mbaya anaokuja kwako unamuona.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, Kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.